Kwamba saa hii katika kaunti yetu ya Baringo tuko kwa amani. Saa hii tuko kwa amani, na hiyo ni kwa ajili ya kazi ambayo imefanyika, na tunaomba Your Excellency hiyo kazi iendelee ili mambo ya amani izidi kudumu katika kaunti hii yetu ya Baringo. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kuna maneno kidogo ambayo yamekwama. Kuna watu ambaye labda sijui wanagaidi amri yako ama hawakusikia ukisema. Wakati ulikuja Chemolingot ukatoa amri kwamba hii maji ya Lake Baringo itumike kufanya irrigation upande wa Tiati na Baringo North. Mpaka saa hii, Your Excellency, hiyo kazi haijafanyika. Tafadhali sema leo tena mara ya pili ndio wasikie, sababu hii maji haina maana, kwa sababu inaharibu, ina kukaa kwa lake bure, inaharibu manyumba ya watu, inaharibu mahoteli. Afadhali hiyo maji itumike kufanya irrigation kule, ndio watu wawe na chakula. Ya tatu, Your Excellency, kuna watu wa stima ambao wanakuja wanaweka miti ya stima kila mahali bila kuunganisha stima. Ukienda kila mahali unapata miti ya stima imejaa na hawakuji kuunganishi stima. Tafadhali Your Excellency, ukuje utusaidie na uongee na hii watu ya stima wakuje waunganishe hiyo stima mara moja. Raia wanahitaji stima, sio miti kuja kujaza barabara. Finally, Your Excellency, kuna maneno tumekuomba kama watu ya Tiati. Tumekuomba Your Excellency, kwa vyovyote vile ile barabara mbili ya kutoka Loruk kwenda mpaka Churo mpaka Mugi, tusaidie Your Excellency, tusaidie hiyo barabara. Na hii barabara ya kutoka Barwessa mpaka Kolowa mpaka Tirioko, tusaidie hiyo barabara hiyo mbili peke yake. Sema leo kitu na watu wako watafurahi. Sema leo kitu na useme kabisa, na useme isikike, na useme hii watu yako wenye wako hapa wasikie. Asante.
Aya, wapi makofi ya Kamket? Asante sana. Mheshimiwa Kiborek, mjumbe wa Mokotio.
Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nikukaribisha kwamba karibu hapa Baringo.